Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Friday Ijumaa kabisa karimu. Okay, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Okay, kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Kagere awajibu raivu Simba. Okay, kisa cha Morrison, Yanga Sports Club yalipa kisasi kwa Simba. Yalipa kisasi kwa Simba. TFF yawekwa mtu kati. Okay, habari picha hii hapo. Hapa sema kama Lamine aipa hasara nyingine Yanga Sports Club. Okay, kwenye La Liga leo Ijumaa ni Sevilla vs Barcelona. Sevilla vs Barcelona saa 5 kamili usiku. Hiyo mechi itachezwa katika viwanja vya Chances. Okay, hapa nasema kama show kibabe, habari picha hii hapo. Hapa nasema Simba Sports Club yaingia anga za Mazembe. Okay, gazeti la Mwana Sport ili tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba welcome Timo one rasmi Chelsea. Okay, one huyo rasmi Chelsea ameingia katika hiyo Premier League Jumapili saa 12 na dakika 15 jioni ni Aston Villa vs Chelsea Football Club. Ni Aston Villa vs Chelsea FC katika viwanja vya Villa Park. Okay, na mambo ya Premier League ya yoga. Sasa la Nipashe hili kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba baba adaiwa kubaka watoto. Baba adaiwa kubaka watoto wake watatu, mmoja apata ujauzito. Okay, mambo ya kusikitisha. Mchuano mkali urais Zanzibar, 9 wachukua fomu kumrithi Shein, yumo Shamsi na nahodha. Shamsi nahodha huyo. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Okay, Mloganzila yatibu mawe wenye figo bila upasuaji. Okay, hospitali ya Mloganzila yatibu mawe kwenye figo bila upasuaji. Inapendeza. Aha, ratiba ya uchaguzi mkuu ndani ya siku 5. Okay, naam. Gazeti la Nipashe hilo kurasa za nyuma upande wa michezo inatujuza kwamba Barcelona yajiandaa kumpa Messi mkataba mpya. Okay, Sven azitaja mechi za ubingwa. JKT yararamika Yanga kubebwa, kocha afunguka, mwamuzi hakuitendea haki timu yake. Lamine amwomba radhi Kazimoto na TFF. Serikali yaifungia JKT kwa kujaza mashabiki. Serikali yaifungia JKT kwa kujaza mashabiki. Okay, twende gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siku ya Ijumaa kabisa, kurasa za mbele hapa linatujuza kwamba urais Zanzibar mshike mshike. Aha, urais Zanzibar mshike mshike, wagombea waomba ridhaa CCM wafika 9. Okay, wagombea waomba ridhaa CCM wafika 9. Na odha Mohamed Hija Meja General Isa wajitosa. Aha, katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi. Jaji mkuu, tusizuie wananchi kulalamikia rushwa. Okay, jaji mkuu, tusizuie wananchi kulalamikia rushwa. Bwana harusi afariki dunia akiwa njiani kwenda kufunga ndoa. Okay, NMB yatoa mkopo bilioni 3 kwa wakulima wa mihogo. Okay, tukigeuza nyuma katika Mtanzania hili upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Ridai kuachia filamu Julai. Okay, habari picha hii hapo. Yanga yaiponza JKT Tanzania. Yanga yaiponza JKT Tanzania. Anasema Mwadui FC Simba inafunguka hata taifa. Mwadui FC kwamba anasema kwamba Simba inafungika hata taifa. Okay, inapendeza. Aha, gazeti la Habari Leo, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inajuza kwamba serikali yarudisha huduma ya kuwa Ya kawaida hospitali ya Amana. Serikali yarudisha huduma ya kawaida hospitali ya Amana. Okay, vumbi la timka urais Zanzibar. Okay, TAKUKURU ya baini rushwa ya ngono vyuoni. TAKUKURU hao wabaini rushwa ya ngono mashuren. JPM aagiza wa machinga waruhusiwe stendi mpya. Okay, hiyo taarifa ya siku ya jana. Hiyo habari leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba PSG ya muwania David Alaba. Okay, Simba hatuidharau timu yoyote. Okay, Simba hiyo nasema Simba hatuidharau timu yoyote. Email alia ubovu wa viwanja. Okay, email alia ubovu wa viwanja. Chelsea ya msajili wane. Hiyo striker 1 Chelsea imeweza kumsajili. Okay, gazeti la Mwananchi la hapa siku ya leo kurasa za mbele kabisa hapa kwenye mawaidha Ijumaa leo, ustadhi anatujuzaje mahimizo ya Uislamu katika kuchagua viongozi bora. Okay, taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa 9. Okay, aliyejengewa nyumba na wanafunzi azungumza, alifichwa habari za kujengewa hadi ujenzi ukamilike. Alifichwa habari za kujengewa hadi ujenzi ukamilike. Aeleza alivyotoka machozi ya furaha baada ya kukabidhiwa asaka ajira. Okay, ilikuwa ni surprise yo. Aha. Wanne zaidi wajitokeza kuwania urais Zanzibar, yani wameongezeka wanne zaidi katika kuwania kinyang'anyiro cha urais. Majira ili kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba NEC yaanza kuweka wazi daftari la wapiga kura. Marekani yatoa adhabu Syria, Korea Kaskazini yatibua mambo Korea Kusini. Okay, Felix Mkosamali ahama NCCR Mageuzi ajiunga na Chadema. Okay, TAKUKURU yakuna kichwa rushwa ya ngono vyuoni. Mkurugenzi mkuu asema wamejipanga kupunguza rushwa, hivyo afafanua kuwa bado tishio kwa jamii. Wanawake nao wadaiwa kujilengesha kwa wanaume. Okay, NMB yafanikisha malengo ya serikali ya kopesha kiasi cha shilingi bilioni 1.3 huko Handeni, Tanga. Okay. Kinyang'anyiro urais Zanzibar cha pamba moto. Gazeti la Majira itugeuza nyuma upande wa michezo ya burudani atujuza kwamba Yanga waitangazia kichapo Azam, wasema ni wa kawaida. Email ashangaa waamuzi. Okay, JKT kuwavaa Singida United bila mashabiki. Aha, inapendeza. Rajiji kurasa za mbele kabisa hapa inajuza kwamba urais Zanzibar mchuano mkali, nahodha Barozi Hija Isa Nasoro wajitosa. Aha, kila mgombea atamba na vipaumbele vyake, wagusia uchumi, kulinda muungano uliopo. Okay, kinyang'anyiro huko Zanzibar. Viongozi wa dini tunamkubali Rais JPM, au viongozi wa dini wanasema tunamkubali JPM. Kwa taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa pili. Tugeuza nyuma ya gazeti la Rajiji upande wa michezo kabisa, hapa inajuza kwamba Ruiz akubali mzigo wa lawama. Aha, Ruiz akubali mzigo wa lawama. Wa Tanzania 86 wanacheza soka nje. Watizia 86 wanacheza soka la nje. JKT Tanzania kucheza bila mashabiki. Gazeti la Uhuru tunalo hapa kurasa za mbele natujuza kwamba miradi isiwarenge matajiri pekee. Huyo ni JPM, kwamba miradi isiwarenge matajiri peke yao. Kurasa za nyuma gazeti la Uhuru natujuza kwamba TRA kufuatilia kodi za mapro. Okay, Kagera Sugar waitambia Namungo. Simba yafunguka usajili. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, siku ya Ijumaa leo kurasa za mbele kabisa hapa kwenye habari natujuza kwamba baba adaiwa kubaka binti zake watatu. Okay, kwenye habari bado nasema NHC yapunguza gharama za mauzo ya viwanja. Okay, kwenye michezo mita moja yaiponza JKT Tanzania mita moja. Aha, tunasema kwamba ubabe watumika kulinda fomu.
Moja urais CCM. Kampeni manager wa JPM afunguka kila kitu. Mr. Sugu ashikiki Mbeya. Mahasimu wake washikana uchawi. Aha, mambo ya imani hayo. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma hapa inajuza kwamba mita moja ya iponza JKT Tanzania. Aha, sema wao wamkomalia zaidi Ramine Morogoro. Wao wamkomalia zaidi Ramine Morogoro. Okay, mambo ya michezo na burudani hayo. SVN wiki mbili hazikutosha kujiandaa. Okay, SVN amesema wiki mbili hazikutosha kujiandaa. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, tulivu na karimu. Wala kwenye ibada tuende tukafanya ibada, tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia katika hii mapambano na hii safari nzima ya mapambano ya duniani. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ujaribu kubonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile taarifa ninazokuletea za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Okay, asanteni sana na watakieni siku njema na Ijumaa iliyotulivu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.